Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina la Yesu pekee. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ni wako PASTOR MALITI USHUHUDA au Pastor Leonard Dionizi, ambayo kwenye channel yetu inaitwa PASTOR MALITI USHUHUDA. Tulipenda kuipa jina hilo PASTOR MALITI USHUHUDA, ni jina la mwisho la ukoo wangu. Naitwa Pastor Leonard Dionizi Maliti, na nimekuja leo kuleta tangazo zuri ambalo tunaweza nikushirikishe baraka hizi pamoja nami na wewe, nikushirikishe baraka hizi kabisa ambazo Mungu wa mbinguni ameenda kuachilia tena kwa kipindi hiki cha mwaka 2023. Kumbuka kabisa mwaka 2023 ni mwaka ambao Mungu tena ametupa kibali, ametupa neema na kazi yake Mungu inaendelea kufanyika. Kama unavyonijua na unanifuata mara nyingi, umekuwa ukinifuatilia katika vipindi vyangu mbalimbali katika channel yetu ya PASTOR MALITI USHUHUDA. Mara nyingi nimekuwa nikikujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye huduma ambayo ninaifanya. Kumbuka Yesu aliniokoa, pia aliniita kama mchungaji na ni mhubiri wa Injili kwa taifa na kimataifa pia. Pia ninahubiri Injili katika sehemu mbalimbali, vijiji mbalimbali, bila kuchagua mazingira wala kuangalia ni sehemu gani ambapo naipeleka Injili. Lakini Injili pia ni gharama, Injili inahitaji pesa, Injili inahitaji mambo mengi ili iweze kufanyika pale kwenye Injili, kama vile kuweza kufika kwenye Injili, kuna malazi, kuna chakula. Kumbuka kuna familia pia tunazoziacha nyuma kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Na sasa hivi nakuletea tangazo hili zuri kabisa na nikushirikishe tu wewe ambaye upo ndugu msikilizaji wangu unayenifuata kila siku, unayenitazama, ni kualike katika baraka hizi pamoja katika kuhubiri Injili, hata kama huwezi ukafika kule sehemu ya Injili, lakini unaweza ukatumia mchango wako au sadaka yako ukawa umesapoti Injili au kupeleka Injili kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na mstari wake wa 15, Biblia inaanza kwa kusema namna hii: tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Kwa hivyo Mtume Paulo anaandika kwa kanisa la Rumi, anataka kuonyesha jukumu la kuipeleka Injili. Anasema ya kwamba kwa Wakristo waaminio watakatifu. Kumbuka kitabu hiki cha Warumi kiliandikwa kwa watakatifu, hakikuandikwa kwa watu waliokuwa wakuamini kipindi kile, bali ilikuwa imeandikiwa watakatifu pia. Lakini pia ilikuwa kimelengwa sana kwa jukumu la kanisa kupeleka Injili sehemu nyingine. Akawa anashauri ni vizuri sana kama mkisapoti Injili, wale wahubiriwa Injili waweze kufikisha habari njema. Anasema tazama, anasema mstari wa 15 kama nilivyosoma, narudia tena, tena wahubirije wasipopelekwa? Anasema hili ni swali, anauliza, je, watahubirije wasipopelekwa? Watahubirije wasipopelekwa? Watahubirije wasipopelekwa? Kumbe kuna umuhimu sana wa kuwasapoti wahubiri ili waweze kufika sehemu kupeleka Injili. Kumbuka sehemu zingine ninazohubiri Injili ni sehemu za vijijini sana. Na sasa hivi ninatarajia kwenda kijijini sana. Nataraji kwenda kijijini sana, na ni mkoa wa Kagera na ni vijijini, na ninaelekea sehemu moja huko vijijini. Kufika Muleba nitaingia vijiji vya ndani ndani, huko wanaita Bushoko, nitakwenda kupeleka Injili kule sehemu za ndani kidogo. Kwa hivyo Injili iweze kufika, nimekuja kukuomba ombi hili kama Mtume Paulo anavyosema mstari wa 15 katika Warumi 10, anasema kwamba ni jambo la msingi sana, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Kwamba wahubirio Injili miguu yao ni mizuri, wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutangaza Injili. Sasa kuna habari za nauli, kuna habari za chakula. Wakati mwingine tunaenda mazingira magumu kama hivi ninavyokuambia, na maana naenda mazingira magumu. Inawezekana mazingira ya vijijini sana. Nahitaji kanisa linaomba sapoti, nahitaji kuweza kupelekewa Injili au kutiwa moyo, lakini mhubiri atafikaje?
Na kumbuka naenda kuhubiri injili ya Kristo aliye hai. Kwa hivyo nimesema tu nije kwamba kwako nikushirikishe wazo hili la kusapoti injili ya Kristo. Kusapoti injili ya Kristo ili iweze kufika, watu wengi waweze kuhubiriwa, waweze kuokoka. Na tangazo hili nimekuletea leo, lakini natarajia kuondoka kabisa kama nitapata sapoti zenu wapendwa wangu, watazamaji wangu, wasikilizaji wangu ambaye mnanifuata sasa hii. Kama mambo yatakaa vizuri, natarajia kabisa mwezi wa 4 na ni tarehe 3 niweze kutoka Morogoro. Niko mkoa wa Morogoro kwa sasa, siko kule Katavi kwa sasa. Kwa sasa niko Morogoro, Tanzania. Niko Morogoro, Tanzania. Ndipo nafanyia kazi zangu za kanisa na kulichunga kanisa la Bwana. Na hivi ninatarajia kusafiri kwenda mkoa wa Kagera. Ni mbali sana. Kumbuka ni mkoa ulioko pembezoni kabisa kwenda kule Rwanda hadi kule Uganda. Ni pembeni sana. Kutoka hapa kuna makilomita mengi sana. Navuka mikoa mingi sana. Kwa hivyo naomba sana ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji wangu, nije nikuombe kabisa kwa moyo mkunjufu uweze kushiriki, tuweze kupeleka injili kule kijijini kwa sadaka yako ambayo Mungu atakubariki. Na nitaipeleka pia clip hii pale kwenye group la WhatsApp, kama mnanifuata kwenye group la WhatsApp wengi, na enyi ambao tu mko kule mbali kwenye mataifa mbalimbali, kumbuka Yesu aliniokoa, na ni katika ushuhuda, kama unakumbuka ushuhuda namba 1 nilieleza sana, namba ushuhuda wa mwisho pati ya 14 kule 15 nimeeleza sana kwa habari ya kupeleka injili mahali popote bila kuchagua mazingira. Lakini nimekuja nikuombe kusupport. Kumbuka na familia naiacha nyuma, kumbuka naenda sehemu ya mbali, kuna malazi, chakula, hata kule unapofika kuweza kusupport. Kuna watu wengine wanakuwa na mazingira magumu, wanatoka sehemu zingine za ndani kuja kusikiliza injili. Kumbuka Yesu aliniokoa nikiwa mganga kienyeji, nikiwa mchawi, na sasa namhubiri Kristo. Kumbuka nahitaji kule kuhudumia watu wengi sana, pia hata kufanya tangazo kidogo, hata nikipata uwezo, hata kwa megaphone, hata pikipiki kukodi, niweze kutembea mtaani, niweze kupeleka matangazo hapa na pale kwa ajili ya ile injili, watu wapate kuokolewa. Nahitaji kuhubiria watu wenye mazingira magumu. Wako watu kule ambao hawaamini, wako kwenye mila na desturi, hawaamini Kristo kama ni Bwana. Wanaamini tu mila na desturi, wanaamini uchawi na kadhalika. Lakini Mungu ameniita ili kupeleka hili. Basi nimekuja ili kushirikishe. Tunaweza tukahubiri injili pamoja na wewe, hata kama haukwenda kwa taifa lingine mbali, lakini unaweza tukasupport injili na ikahubiriwa. Mungu akubariki. Niseme tu kwamba ni wako Pastor Leonard Dionizi. Nina namba yangu ambayo unaweza ukasupport pia kutumia mchango ili kuweza kufikisha injili. Ni namba ya M-Pesa ambayo ninaitumia kutoka mataifa mbalimbali, inapokea fedha na inaweza kufika na ikasapoti wengine na ikanisafirisha na kuweza kufanya kitu kule ambako ninaenda, hata kusapoti sehemu kwenye ile huduma ninapofika mpaka zile siku za huduma itakapoisha. Natarajia kuwa na siku kama 14 zisizopungua hadi kwenda 20 nikieneza habari njema mitaa ile. Ile mitaa ya Kagera. Yawezekana mwezi mzima unaweza ukaisha kule kwa sababu ya fursa ambazo ni mbali, na wakati mwingine ninapofika kule naweza nikahitajika kwenda sehemu mbalimbali za pembeni pembeni tena. Hivyo Mungu akubariki sana kama utakuwa umenipata tangazo hili. Ni tangazo la amani, tangazo la kupeleka injili ambayo ni ukombozi. Watasikiaje? Watasikiaje injili wasipopata mhubiri? Lazima mhubiri ahubiri ili watu waweze kusikia habari njema. Kama Mtume Paulo anavyosema, watahubirije wasipopelekwa? Kumbe lazima tuweze kufanya kitu ili tuweze injili wasikie na watu wengine. Kumbuka Mungu amekupa wewe neema, sasa hivi umesikia ni kwa njia ya neema, lakini wanahitaji kusikia ili ile neema ije kwao. Amen. Basi namba yangu ya M-Pesa ni uweze kuweka namba ya M-Pesa hapo ili unaweza kutumia namba ili unaweza kutumia mahali popote ulipo, unaweza ukaitumia pesa. Utaanza na alama ya kujumlisha. Utaandika 2 5 5 7 6 2 7 7 7 370 mwisho. Acha nihitaji kwa mafungu namba hii kwa namba za kujumlisha ziwe kwa, nizijumlishe kwa pamoja. Utaanza na alama kujumlisha 255 na utaandika 762 kisha 777 370.
Hiyo ni namba yangu ya M-Pesa na majina yatatokea ni Leonard Dionisi Charles, ndio jina ambalo linakuwa linakuja juu, lakini Maliti waga juu linakuja Charles. Basi Mungu akubariki, shiriki nasi na nikuombee Mungu akupe nguvu ya kuweza kufanya. Biblia inasema katika kitabu cha Filipi, Mtume Paulo alipofika kwa Filemoni. Mtume Paulo anafika kwa Filemoni sura ya kwanza ile na mstari wake wa 21 anasema hivi: kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Mtume Paulo anamwandikia Filemoni, anamwambia kwamba ninajua kutii kwako, ninajua kutii kwako, ninajua kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia nikijua kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Nami ninajua kabisa niliyosema ni ya kwangu kwa sehemu, na Roho Mtakatifu akuongoze, kwa sababu najua kutii kwako. Najua mara nyingi nimesapoti, nimepeleka injili sehemu nyingine, nimesapoti. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Namba zetu za M-Pesa hizo nitaziweka tena juu katika video ndogo hii au clip hii ndogo ambayo itakuwa ni kwa ajili ya tangazo tu. Natarajia kwenda kule mkoa wa Kagera tarehe mwezi wa 4 tarehe 3 nitasafiri nianze kuelekea kule, na nitakuwa huko nikieneza habari njema za Kristo. Nadhani mwezi huu wote wa 4 unaweza kukaribia kuisha nikiwa kule na peleka injili sehemu mbalimbali, na utakuwa ukiona, maana nitakuwa ikichukuliwa vizuri na nitakuletea katika channel yetu, utaiona. Nitakuja kwenye group la WhatsApp, WhatsApp number nitawapitishia pia. Mungu wa mbinguni awabariki. Ipo namba ya WhatsApp pia kama unahitaji kutumika kupitia WhatsApp kutuwasiliana kwa ushauri na kwa support yako, pia kuzungumza jinsi gani unataka kutuma, labda kuna umefeli sehemu. Ipo namba ya WhatsApp number. WhatsApp number ni 0. Unaanza na alama ya kujumlisha vile vile, utaandika 255 na utaandika 623 623 na utaandika 556 520. Hiyo ni namba yetu ya WhatsApp. Unaweza ukanipata PASTOR MALITI USHUHUDA au Pastor Leonard Dionis Charles Maliti. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka niombe na wewe kwa muda huu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye Bwana, tazama sahihi Mungu amesikia tangazo hili na moyo wake umempa kutuma sadaka yake, e Bwana. Nami naipokea kwa shukrani, e Mungu. Naomba Bwana ukaitakabali, ikapate kibali mbele za uso wako. Mungu mwaminifu, ikainue kazi yake, ikainue afya, ikainue ndoa yake, ikainue ulinzi, ikainue Bwana mahitaji anayoyahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana, watahubirije wasipopelekwa? Wahubirio Injili miguu yao ni mizuri kama nini, wahubirio habari njema. Baba, ukaonekane uweza wako. Neno lako linasema mstari wa 17 kwamba imani chanzo chake huja kwa kusikia, tena usikia neno la Kristo. Hivyo watu wanahitaji kusikia. Hivyo Baba, wape nguvu, waonekanie watoto wako, wape afya, wape neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Wanapotuma sadaka zao wakaone matunda, wakaone faida kwa utukufu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akuinue zaidi